Mimi naitwa Dr. Chris Mauki, ni mtaalamu wa saikolojia pamoja na mahusiano. Ndoa ya Bill Gates na Melinda ambayo imevunjika imetrend sana, lakini inatoa masomo kadhaa katika maisha ya kawaida ya mwanadamu. Somo la kwanza ni kwamba ndoa au mahusiano hayahitaji pesa kama msingi, yanahitaji pesa kwa ajili ya matumizi ya kawaida ili hawa watu wafikie katika viwango wanavyovitamani vya kawaida vya maisha, lakini si kwamba pesa ni msingi, yaani isipokuwepo hakuna ndoa. By the way, kama hufahamu, ndoa nyingi hupata shida sio wakati watu hawana hela. Ndoa nyingi hupata shida na hata watu kuanza kutalikiana na kudivorce pale ambapo wanaanza kufanikiwa, wanaanza kupata pesa. Mara nyingi pesa inapoongezeka, watu wengi hushindwa kukaa na kuproduce vile vitu ambavyo vinawaletea furaha ya kawaida na kuboresha mapenzi yao. Kwa wengi hushindwa kuboresha mahusiano yao na wanapotea. Lakini somo la pili linalotusaidia kujifunza ni kwamba pesa mara nyingi inapoongezeka sana katika maisha inafanya watu wengi wanakuwa na jitihada katika kutoa muda wao mkubwa katika mazingira ya kuiongeza ile pesa, ya kuitafuta ile pesa na ya kuilinda ile pesa. Akili na fikra na hisia zao zinabaki kwenye matumizi ya pesa, lakini wanashindwa kujua kwamba kwenye ndoa, especially wake zetu, wanawake wana kiu si tu ya pesa, wana kiu na wewe, wana kiu na muda na wewe, wanatamani kukaa pamoja, wana vitu vingi wanatamani ambavyo ni non-monetary, ni sio vya pesa, na hivyo kwao ni vya msingi sana. Hata wale wanawake ambao wanafikiri kwamba pesa ndio jawabu la kwanza, wanapokutana na mwanaume mwenye pesa akawapa pesa nyingi, lakini huyu mwanaume hayupo, hana mapenzi, hana intimacy, hujikuta kwamba wanatamani vile vitu na wanaenda kuvitamani na kuvichukua kwa watu wengine, na ndio maana cheating ya mwanawake inatokea. Sasa mwanamke vitu gani avipate? Kwa sababu watu wanasema huyu mtu ana hela nyingi, alikuwa anaweza kumpa hela mke wake. Kuna vitu ambavyo wanawake wanahitaji ambavyo sio pesa. Quality time, muda ambao mtu anatamani kuwa na wewe, haugharimu pesa, anatamani kuwepo hata kama ni chumbani, lakini anytime every time uko busy, unakwenda hapo, uko busy, mnazalisha hela. Mwisho wa siku unapoteza mke wako, lakini unaweza kupoteza watoto wako vile vile kwa sababu haujawa na muda wao. Kwa watu walioko kwenye mapenzi, pamoja na kwamba tunahitaji pesa kwa ajili ya kuishi, tusije tukadanganyika na kufikiri kwamba ndio msingi ili mahusiano yetu yaweze. Ukiweza kuwa na pesa na bado ukaweza kubalance, unaita work life balance, ukabalance biashara yako na kazi, na bado ukawapa watoto wako muda na ukampa mke wako muda na kila kitu kikaendelea vizuri, na vile vitu vidogo vidogo kama intimacy, ile ukaribu, jokes za hapa na pale, kutoka kwenda hapa na pale pamoja vikawepo, na sio tu kuwaza biashara, kuwaza pesa. Mnaweza mkaendelea kuwa na pesa na bado ndoa yenu ikawa imara. Lakini changamoto inakuwa pesa inavyoongezeka inatafuna vile vitu ambavyo watu wanashindwa kumaintain ile balance, na mwisho wa siku ndoa zao na mahusiano yao yanapotea. Na hata kama basi hayajapotea, basi imani au uaminifu unakuwa mdogo sana.